Ya nyumba vyumba vinne, wewe unanipa vyumba viwili au vitatu. Nikukope shilingi 10,000 nikulipe shilingi 5,000, utakubali? Haiwezekani hata siku moja.
Kuja kusema haya unamuondoa hapa, unampeleka wapi? Kisakasaka mfano, au unampeleka Bambi, au unampeleka Dunga. Haya, anawaza kule, mimi nadunga wapi na wapi? Mambo yangu yote yako huku, bahari yangu iko huku, pwani yangu iko, konde yangu iko huku. Sasa kule.
Wananchi wa Dimani wilaya ya Magharibi Unguja wamelalamikia serikali kuhusiana na ulipaji wa fidia. Wakizungumza na VOP TV, wananchi hao wamesema kuwepo kwa ucheleweshaji wa fidia pamoja na ulipaji mdogo wa fidia hiyo ni changamoto kwao, kwani fidia wanaopatiwa haziendani na thamani ya vitu vyao. Aidha, wananchi hao wameiomba serikali kuwapatia elimu kuhusiana na uwekezaji ili wapate kutambua azma ya serikali katika makazi yao.
Swala la wawekezaji ndo kwanza katika rais wetu ndo kwanza sasa hivi nasikia kama kuna wawekezaji, na kila siku tunasikia kwenye maredio wawekezaji wawekezaji, lakini kwetu walikuwa bado hawajatufikia. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maana tunasema neema ya Mwenyezi Mungu, sasa hivi wawekezaji washatufikia kwetu sie. Lakini katika huo uwekezaji kwa sisi wananchi bado hatujapata ile elimu iliyokuwa sahihi. Kwa sababu hatujapata elimu iliyokuwa sahihi, ndio maana ukaona mgogoro ni mwingi kuhusu uwekezaji. Tunachotaka sisi wananchi tupate elimu iliyokuwa sahihi, tuelimike, alafu tujue na sisi kama kumbe uwekezaji uko hivi, uwekezaji uko hivi, ushafahamu eh? Alafu na sisi ule mkali wetu au ile kusema sema kwetu ovyo itakuwa imefanya nini? Imetulia. Lakini kama itakuwa uwekezaji sasa kwetu sie, kwa mfano kama Dimani tulikuwa hatuna ratiba hiyo, maana tuliishi katika hiyo miaka iliyokuwepo, nilikuwa sijui yani mambo ya uwekezaji, nikasema hatujui kwa kifupi. Lakini je, kama hatujui, inatakiwa serikali waje watuelimishe kupitia kama mashea, kama wajumbe wa shea au wa mbele mbele, sio wajua wabunge nini, inabidi watu watuwekee kikao kabla huu mradi hujafanya nini, haujaja. Sasa pale watopotupa elimu, basi sisi tutakuwa tushaipata ile elimu. Lakini haiwezekani sisi wanakuja wawekezaji au wanakuja wanaita sisi wawekezaji, kusema kweli hatuwajui sisi, wanayojua wa wenye serikali. Sisi tunawaona, sisi tunaambua tu, tunasikia, sio kama tunajua, tunasikia. Tunaambiwa bwana we, haya toka nje kwa nyumba yako, piga picha, weka bango, jiwekee bango, piga picha. Lakini bado hatujapata elimu, hatujui lile bango lina maana gani, hatujui ile kukamatishwa bango ina maana gani, hatujui ile picha tunopigwa ina maana gani, kwa sababu kutokana na sisi ni wananchi wa pale tunajua na kiongozi wetu yupo, kwa hiyo tunakubali kukamata lile bango, tunapigwa picha vizuri, lakini bado ile elimu hatujafanya nini, hatujaipata. Lakini nadhani kama serikali itakuja kutupa elimu iliyokuwa sahihi, basi huu mgogoro utakuwa ushafanya nini, utakuwa si mgogoro mkubwa. Kwa sababu mgogoro unakuja kutokana na sisi, yani tuseme sijui kama tunavamiwa kwa sababu hatuna elimu yoyote, nakuja tunakamatishwa mabango. Mie mmoja kwenye nyumba yangu kama nyumba yangu nimeiezeka kama wiki, walikuja wale wapimaji. Walipokuja wale wapimaji nikawauliza, je, nyumba yangu inaenda? Wakanambia nyumba yako haiendi. Sawa, haya. Wakaniweka kama hatua kidogo kutoka nyumba mpaka sehemu, wakanambia simama hapo. Mimi nikasimama, wakanikamatisha bango, wakanipiga picha. Walivyonipiga picha tayari wakaenda zao. Sasa nilichoshangaa, walikuja tena wapimaji wengine, mie sipo, waliniwekea kikaratasi chini ya nyumba yangu, yani inaonesha kama kile kikaratasi kama ile nyumba inafanya nini, inaondoka. Kusema kweli, roho yangu ilishtuka sana. Nikaenda kwa viongozi, kiongozi mmoja shea, nikamwambia shea, mbona naona nyumba yangu niliambiwa haiendi, sasa hivi mbona naona kikaratasi kimekaa nyuma ya nyumba, vipi? Lakini kusema kweli shea wangu alinielekeza vizuri, aliniambia kile kikaratasi kimewekwa tu, lakini nyumba yako haitochukuliwa na wala hautoathirika kutokana na nyumba yako. Kusema kweli shea wangu aliniambia maneno mazuri, Na alinipa elimu nzuri na nikafahamu na roho yangu ikatulia. Sasa kile ndo tunachokitaka sisi wananchi, si wananchi wa Dimani tu, ni wananchi wa Zanzibar mzima. Hicho ndio tunachokitaka, si kama hatutaki maendeleo. Maendeleo jamani, tunataka tukanyage taizi tunapopita ili tusiingie vumbi. Tunataka maendeleo, lakini maendeleo kama itakuwa yana elimu ndio analeta mgogoro. Kwa hiyo mimi changamoto yangu ni hiyo. Maendeleo tunayataka, lakini tunataka elimu. Hiyo ndio tunataka wananchi wote, si kwa upande wetu sisi wa Dimani, kwa Zanzibar mzima au kwa Tanzania mzima. Itopoingia kitu kama mradi kama nini, tunataka elimu. Tukisha kupata ile elimu vizuri, alafu tena wafanye vile wanaotaka wao serikali.
Na kama yale mambo ni yake yeye au anayatoa yeye yale mambo ambayo kumbe mambo yale la yeye ni msimamizi tu, anapita katika bwana, mpaka sasa hivi hapo utapita mradi, hapo utapita hivi. Kwa hivyo yeye inakuwa anaonekana ni mtu mkorofi na wala hana ukorofi huo wala si mshughulikiaji. Kwa hivyo mimi napendekeza kwamba kwa upande hawa watu wa fidia, haya masuala wayashughulikie mapema kabla ya kuondosha vile vitu vya wale watu, wale wananchi, kwa sababu na sehemu nyingine vile vitu sasa hivi havipo, vishang'olewa, vishapigwa doza na fidia bado hawajalipwa. Na wengine utawakuta hao wao washangolewa vitu vyao, wanakwenda kwenye orodha wanaambiwa hawamo kwenye ile orodha ya wale nini mradi. Kwa hivyo hizi zinakuwa changamoto, kila ukichelewesha kulipa yale mambo ndio inapokuwa yanazidi mambo matatizo zaidi kwa zaidi, kwa sababu kama angeliwalipa maneno tangu huko mwanzo yasingekuwa maneno sasa hivi, wangesema tu tumelipwa japo fidia ndogo, lakini washalipwa. Sasa na jingine kwa upande hili fidia, wanakuwa wanachukua vitu vinavyokuwa vingine vina thamani, lakini fidia anayolipwa wale wananchi inakuwa hairidhishi na kile anacholipwa, kwa sababu kuna wengine wanakuwa na vitu vyao, miembe, minazi inazaa na si kidogo, inakuwa kwa eneo inakuwa ni mingi tu. Kwa hivyo mtu anakuja kupewa fidia ambayo la hairidhishi. Kwa hivyo watu wanakuwa wanalalamika. Kwa hivyo tunakuwa tunambebesha nani? Shehia, tunambebesha sheha. Sheha ndio anabebeshwa mambo yale, mmetunyang'anya vitu vyetu, mmetulipa ndivyo sivyo. Kwa hivyo inakuwa vile sio sifa nzuri kwa hili. Serikali ikiwemo kwamba ni serikali, kwa sababu watu wengi wanakuwa serikali inawatisha, inawashughulisha au hawaijui serikali. Kwa hivyo serikali ninavyofahamu mimi inaanzia ofisini kwa sheha au ni sheha. Kwa hivyo serikali itoe elimu kwa jambo lolote lile linalotaka kulifanya kabla kulifanya, ili wale wananchi wapate kujua hili jambo linalotaka kufanywa lina faida gani au litakuwa na manufaa gani, ili na wao wawe na muamko, kwa sababu pana mambo mengi tu serikali inataka kufanya lakini wananchi hawajui serikali hapa imewekeza kitu gani na serikali ina mipango gani. Hapo sasa inakuwa ndio changamoto kubwa hiyo, mvutano baina ya wananchi na serikali. Ndio tuliposikia serikali bwana inatudhalilisha. Serikali haimdhalilishi mtu, lakini kosa linakuwa kubwa elimu au ule nini kuinufa kuwafahamisha wale watu, ndio linakuwa kubwa, ni hilo ndio jambo lenyewe kubwa hilo. Lakini serikali ina malengo mazuri tu na wananchi wao. Serikali ina mambo mengi kwa upande wa elimu. Utakuta madarasa siku hizi kuna skuli nyingi nyingi tu zimejengwa za elimu, kuna madarasa mpaka ya juu kwa juu, si hatukusomea hayo, tulikuwa tunayaona tu. Lakini sasa hivi watoto wanasoma juu kwa juu, wako juu kwa juu. Na ukienda skuli unaambiwa hakuna mabuku yapo, kila kitu kipo. Hospitali, ukienda mahospitali yapo mengi, na mahospitali ya juu kwa juu. Ingawa utakuta wakati mwingine watu wanakwenda hospitali wanasema wanalalamika dawa hakuna, au ukienda huko watu, lakini huduma zinapatikana. Kwa hivyo na mimi naishukuru sana serikali na ina malengo mazuri na Matarajio mazuri kwa wananchi wao. Lakini napendekeza mimi hivyo kwamba itolewe darasa mapema. Kwa mfano kama hivi kuna mtu ana nyumba yake, bwana, serikali hapa ishaekeza inataka ijenge hospitali. Kwa hivyo yule mtu yule aje apewe darasa, bwana, hii nyumba yako tunaiondoa hapa, kwa mfano tunaiondoa hapa, lakini tutakulipa asilimia ya nyumba yako au tutakwenda kukujengea nyumba pahala fulani. Sasa hilo ndo wananchi wakati mwingine linakuwa linashughulisha vichwa. Kwa mfano kama hapa kwetu Dimani Kaya hapa, wanaambua watu wa Dimani Kaya watakuja kuondoshwa hapa, Yaani mradi umefika mpaka Vyamboni mle. Sasa wale wanatakiwa wale lazima wale utoke tume au utoke uongozi uje pale kwa darasa au kuwafahamisha, bwana nye, hapa huu mradi tumekuja hapa, huu mradi kuna manufaa ya kujenga nyumba za kileo mfano. Kwa hivyo nyinyi mlokuwa mmo katika hivi vijumba vyenu vya kizamani zamani local hivi hivi, tutakuondoeni, tutakupelekeni katika hizo nyumba tunataka kukujengeeni. Labda siku nyingine wanaweza kusema utajua kwamba kumbe serikali ina malengo haya. Lakini mtu huwezi tu kuja kusema haya unamuondoa hapa, unampeleka wapi? Kisakasaka mfano, au unampeleka Bambi, au unampeleka Dunga. Haya anawaza kule, mimi nadunga wapi na wapi? Mambo yangu yote yako huku, bahari yangu iko huku, pwani yangu iko, konde yangu iko huku. Sasa kule, lakini alipopewa darasa yule, atipofahamishwa siku nyingine, kule Dunga utikopelekwa kule kuna sehemu siku mshaekewa mashamba yenu, siku nyingine mtaenda kulima kule, wakulima, au ndo kupeleke ni Kisakasaka. Kule Kisakasaka tumekuandalieni nyumba, na alafu kila mtu atawekewa asilimia yake, mfano hii ya kufanyaje, ya kuanza kulipia, mfano kama itakuwa kulipia, au hizi nyumba zitakuwa zao zenu. Basi wakapewa ile elimu ile, wakifahamishwa kwa mfano, wewe nyumba yako vyumba yako viwili, kule utapewa vyumba vitatu au utapewa vyumba vinne. Mimi naamini mtu atakuwa hakadai. Lakini sasa inakuwa ile process, ile mvutano baina wale serikali na watu kutokupata elimu au wale watu kupewa elimu sahihi, kwa sababu wale watu waliopewa dhamana zile wengi ukaenda wakamuuza kujibu jeuri, hapo mkitaka mtaondoka, hamkutaka mtaondoka. Sasa hicho kitu hicho ndio kinawashughulisha wananchi, binadamu, kwa sababu wa binadamu wetu. Kwa sababu na malengo yake mtu anasema hapa kwamba hapa mimi ninalima, hapa nina kuku wangu nafuga. Sasa unanipeleka Kisakasaka, mimi nikafanya nini? Mimi nafuga ng'ombe wangu huku, unanipeleka wapi huku, nitakufanya nini? Mimi sendi. Wanapolalamika watu. Lakini akija akipewa darasa na wanaokuja wakiwapa elimu nzuri, mimi naamini kwamba hakuna mtu atakuwa mkaidi au atakuwa na
Kopa taa 10,000 unilipe 10,000. Umebomolea nyumba yangu vyumba vinne na ukumbi na store na jiko na choo, unipe vile vile. Ndio kukopa tu kulivyo. Kukopa ukakopa 10 unalipa 10. Sio mtu unamhamisha vyumba vyake vitano namba viwili. Naambia nyumba ya kisasa mjengele ya kizamani lakini viwe vitano. Umeona? Mjengele ya kizamani lakini vyumba vile viwe vitano. Umeona hiyo changamoto. Hakuna mtu hata mmoja mimi sitoka maendeleo. Maendeleo tunataka sote. Lakini maendeleo sio ya kubenana. Maendeleo ya kubenana hakuna atakubali bwana. Na hizi nchi zetu hizi ndio za usalama. Lakini kama nchi zina fujo, dini tutafanya maandamano. Lakini leo hii hatuwezi kufanya. Kwa nchi zina fujo, kwa tulivyodhulumiwa tu Dimani, tushaandamana mpaka Ikulu. Lakini kutoka hapa ukaandamana subutu, ule mguu mmoja huinuka. Kwa hivyo hatuwezi kufanya masuala hayo, si mazuri. Kwa hivyo tunamwomba Mheshimiwa Rais aeke afanye marekebisho. Kama swala haya anafanya yeye au wale alowatuma wengine wale wanotumwa wale ndio wanobadilisha wale. Yeye rais pengine kafanya kasema vizuri, lakini hawa wanotumwa hawa wao wana basi tu zile pesa nyingine wanataka kuzichukua wao watumie wale, hapa hatujui au sijui inakuwa kwa vipi. Kwa kweli sijui masuala kama haya, lakini maendeleo tunayataka sana tena sana, lakini maendeleo yao ya ukweli, tusihadaane, maana nyingine kwa hadaa hadaa. Sasa unapomhadaa mwenzio inakuwa si vizuri. Narudia tena bwana mwandishi wa habari, na habari hii uichukue ipeleke, kama una uwezo wa kumfikia rais hasa, basi ukamwambie mimi kilio changu shamba hili la mke wangu huyu. Angekuja siku moja akaliona ukubwa wake na tathmini inaitiwa, aje kuliona yeye mwenyewe.
Au kama ana watumishi wazuri basi awatume, mie nipo, aje mara mkono kidogo mahamumu siku hizi, mie nitakwenda mie mwenyewe nikambe shamba ndio hii ndio mie shamba yote najua yote, alafu kadiria pesa zinazotaka kulipwa na ukubwa wa shamba utizame. Maana yake ile shamba sasa hivi visima vishachimbwa, ndio yule maji tunakunywa siku moja moja, maana siku moja moja maji hatupati kwa kawaida. Mdimu mmoja unaokadiria utalipwa shilingi ngapi? Maana si bei wanatoa wao serikali, na uwe nilipo shilingi laki nzima, ni laki nzima toki hapa ngafungua akaunti kwa 100,000 kunipa hapa na yani nimekutana mashika 100,000 ibada ya mfuko tatu hanjui kama nimechukua 100,000 mfukoni. Leo nikafungua akaunti. Ha? Au mdimu pengine mdimu mmoja unipo shilingi 20,000. Leo kufungua akaunti na sasa sijui nimefunga, mimi sijafungua akaunti. Sijui hiyo pesa ya kulipwa ndogo, kufungua akaunti pesa kubwa. Sasa ndio pana faida hapo. Mimi naona hapa na faida. Lakini kufungua akaunti mimi sijaambiwa. Sijaambiwa, nizungumze kweli. Lakini nasikia wenzangu hapo pembeni wa pembeni pembeni nasema tunakwenda kufungua akaunti. Kwa hivyo mimi kama nitajua ngafungua akaunti, nitaambia mimi siendi kufungua akaunti. Sababu ule mdimu wangu, mdimu wangu mimi si mdimu wangu mimi, mdimu wa familia, kwa sababu ile bomba ipo katika shamba la familia. Kwa hivyo katika kuathirika, umeathirika mdimu wetu mmoja nao. Sasa tena ndio tukafungua akaunti, Wenzangu kama atakwenda ni mwaruhusu, mie tu sendi. Na hiyo pesa itapatikana, mimi nitaambia ndugu zangu chukueni nyie hiyo. Kwa sababu watu wagawana haikidhi haja. Umeona? Kwa hivyo nitaambia wachukue wao. Na tulivyosema miradi nipokuja hii. Miradi nipokuja kama kubomolewa nyumba. Nyumba unajua kitu kikubwa sana. Nyumba kitu kikubwa sana. Sasa leo tubomolewa nyumba, mtu mpeleke pahala kwa sababu uzoefu. Unajua mimi hapa Dimani, unaona hapa Dimani hapa nimepazoea sana. Ukasema unihamishe Dimani. Hata sijui utanipeleka wapi. Mimi mvuvi. Lakini ukaniambia leo mwadini wetu tunakupa urais toka kwa sababu ule uvuvi ushaningia kwenye damu, umeingia tele kwenye damu. Kwa maana kama wewe unipa urais naona kama sipati kitu ule kwenye urais. Na ndio kumbe kule ndio head wa nchi tena. Mie ndo wa mwanzo, mie ndo wa mwisho. Nilolisema ndo hilo hilo. Kwa hivyo nilisema Bwana Mwinyi, mheshimiwa wetu, wewe ukabisha usibishe, hilo limepita hilo. Umeona? Hilo lishapita hilo kwa bwana, umeona? Kwa hivyo kama Mwadini wewe rais, naambia mimi siwezi bwana. Umeona? Mimi siwezi. Kwa sababu ile kazi ya uvuvi imeshaniingia kwenye damu, imeingia. Unaona kama unataka kunidhulumu sasa. Kwa hivyo na sisi wananchi kilio chetu kikubwa, fidia. Serikali inatoa ndogo, fidia tena ndogo tena ndogo tena ndogo ndogo.
Tunaliomba kwa serikali au viongozi wanaosikia katika hizi taarifa zetu, basi kitu muhimu fidia za wananchi wapewe kabla ya kuanza miradi yao. Hilo ndio kubwa changamoto tuliokuwa nayo, na wananchi wakali kweli kweli kuhusu hizi fidia zao. Kwa hiyo ni changamoto tena kubwa, hasa eneo la Dimani, kwa sababu wawekezaji tunahitaji, lakini changamoto inakuja pale mtu kishafanywa fidia, lakini anakaa muda mwingi bila kupata fidia yake. Inatuumiza kwa kusema kweli. Fidia ni muhimu kwa sababu yule unapata fidia anajua anaenda kufanya sehemu nyingine kitu chingine pale, wanaachia wawekezaji wanafanya miradi mingine, lakini bado mpaka sasa hiyo fidia haijatoka na watu nazidi watu, kuna sehemu kama tano zishafanywa mahesabu, lakini watu bado hawajapata fidia zao. Kuna sehemu za njia, kuna sehemu za maeneo bado hao wote hawajapata fedha yao. Wengine hivi siku za karibuni washaitwa kwamba wapeleke bank statement pamoja na vitambulisho vyao na picha. Namtegemea hao labda huenda wakapata fidia zao karibuni, lakini ndo sijui lini. Hao labda inawezekana wakapata, lakini sasa hao wengine wa miaka mingine ya nyuma zaidi wanaofikiriwe zaidi. Natoa wito kwa serikali na Wizara ya Fedha kuhimiza zaidi kwa wananchi walengwe fidia zao uende kwa wakati, ili wale wananchi wafidie na zogo zogo angalau za wananchi kwa sheha, kwa wajumbe wake zipungue, kwa kusema kweli.
Akitoa ufafanuzi wa kadhia hiyo, mkuu wa wilaya ya Magharibi B Unguja, Mheshimiwa Amor Yusuf Mmanga amesema kuwa serikali imeunda tume kwa ajili ya kusikiliza changamoto hizo. Hivyo amewaomba wananchi waliokuwa hawajaridhishwa na fidia zao kufika katika ofisi za wilaya na kuandika barua ili kufanyiwa marekebisho ya malipo yao.
Pokea concern au jambo au hoja kuhusiana na wananchi wetu wa Dimani, Bweleo, Fumba kuhusiana na malipo ya fidia, ambapo tangu juzi tuliwaomba walete taarifa zao. Taarifa ambazo walikuwa wanazikusanya ni benki statement kwa ajili ya wao kuingiziwa fedha zao. Sasa kiutaratibu wa fidia, ukishapewa ile fidia yako, aidha unaandika barua kuleta lalamiko lako au una saini kwa kuridhia jambo liendelee. Sasa wote ambao watakuwa wanalalamika kuhusiana na fidia waseme, walete lalamiko lao ni nini, wanaleta barua wilayani, ambapo sisi sasa ndio tunashughulika na lalamiko. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais ameunda tume maalum ya kupokea malalamiko ya fidia za ardhi. Kwa hiyo wao watapotuletea barua zao za kulalamika kuhusiana na hizo fidia, sisi tutazichukua, tutawapelekea tume. Sasa tume wao ndio itakwenda kuwasikiliza, na tume yeye ndio itachakata, na ikisha chakata tume wao ndio itawapa tafsiri aidha fidia zao, aidha kuongezewa au kupunguziwa zaidi au vinginevyo.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.